Ule mgodi wa makaa ya mawe ambao bwana Rostam anamiliki asilimia 70, nataka niwaambie ndio mgodi mkubwa katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Wastani wa makaa ya mawe ambayo yako pale yanakaribia ujazi wake ni metriki tani 400, metriki tani milioni 400. Hata ukichimba kila mwaka metric tani milioni 1, tutachimba makaa ya mawe pale kwa miaka 400. Sasa hivi wanachimba kama nusu milioni tani, maana yake tutachimba kwa miaka milioni 800. Na nitawaonyesha bandari ya Mtwara. Unajua sasa hivi bandari ya Mtwara haifanyi kazi nyingine kubwa ya maana, imeshakuwa bandari ya makaa ya mawe. Kwa tunauza makaa ya mawe nje tunapozungumza, lakini pesa inayopatikana pale haina uhalisia na utajiri wa makaa ya mawe. Hata kwenye serikali hawapokei malipo ya uchimbaji pale ya kujitosheleza kwa fedha inayotengenezwa kwenye ule mgodi. Niliwaambia Rostam ule mgodi ameuziwa kwa shilingi bilioni 5. Hivi mgodi wa makaa ya mawe mkubwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati wenye wastani wa ujazi wa makaa ya mawe metric zinazokaribia metric tani milioni 400 unaweza ukaununua asilimia 70 zake kwa bilioni 5. Bilioni 5, unajua hata nyumba hununui Masaki, lakini yule kanunua ule. Hata atasingizia, oh, nilikuwa na wadai. Na wadai wapi? Na pale serikali na asilimia 30 na hailipwi pesa zake, na hiyo bilioni 5 ndio ile milioni 2 dola, kalipa milioni 1 dola. Kwa kimsingi hela ambayo ashalipa milioni 1 dola, nyingine inasema ipo kwenye mchakato. Kama ipo watu wa FCC watuambie, lakini haizidi bilioni 5. La pili, mnafahamu mgodi mkubwa sana unaitwa Williamson Diamonds, uko pale Mwadui, uko tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Almasi inayopatikana pale haipatikani kokote unaweza kusema ulimwenguni. Ni almasi moja special, ni almasi fulani ya rangi ya pinki, na ndio mtafahamu yule bibi malkia wa Uingereza yule, ile kofia yake ina lialmasi hapa juu. Lile lialmasi lilitolewa pale Mwadui mwaka 2021. Rostam alinunua asilimia 31.5 ya mgodi wa Williamson Diamonds na kwa gharama ya shilingi milioni dola 11, yani kama bilioni 30 hivi. Sasa nataka uelewe, kanunua asilimia 30, asilimia 30 kalipa bilioni 30, bilioni 30. Sasa nataka nikupatie story. Mwaka 2017 mnakumbuka wakati Rais Magufuli tulikamata kafurushi kadogo ka almasi pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kafurushi haka kalikuwa kanamilikiwa na kampuni ya Petra Diamonds ambayo ndio inamiliki asilimia 31 nyingine sasa hivi, lakini kabla kipindi kile Petra Diamonds alikuwa anamiliki asilimia 75, serikali inamiliki asilimia 25. Baadaye Petra Diamonds akamuuzia Rostam hizo 31.5 na yeye akabaki na 31.5 na zinazobaki ni za serikali. Nataka kusema nini? Kale kafurushi kale tuliko kakamata pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, maafisa wa serikali waliokula rushwa na wakakutikana hatia na wakafungwa, mwenelewa, wakatozwa fine, walizitathmini na kuweka bei ya chini ambayo ilikuwa wastani wa bilioni 30. Kale kamfuko kadogo wakasema bilioni 30. Sasa kipindi kile Magufuli alikuwa mjanja, alikuwa anafuatilia kila kitu kwenye nchi hii, Nini alifanya? Akasema turudie kufanya tathmini. Wakarudia kufanya tathmini. Waliporudia kufanya tathmini, ikaonekana zile almasi zilikuwa zina thamani ya dola milioni 29 sawasawa na bilioni 66 ya wakati ule, bilioni 66. Kafurushi, kafurushi, kafurushi. Kwa ikaenda kesi mahakamani mwaka 2020, mahakama ya hakimu mkazi hapa ikaamua kwamba zile almasi zitaifishwe na ziwe mali ya serikali, na wakati huo wamepiga piga hesabu sasa zikawa zina thamani ya kama bilioni 61 na kitu hivi. Nataka kusema nini? Inawezekanaje mgodi mkubwa wenye reserve kubwa ya almasi duniani na huenda yenye urefu wa umri wa kuchimba wa miaka 50 mpaka 100, asilimia 30 ya mgodi ule iwe bilioni 30, wakati kamfuko kamoja tulipokakamata kanaondoka, vinaondoka vimfuko vingi, kale tulikokamata kamoja kana thamani ya bilioni 66.